Popote pale ulipo, karibu sana ChazBeda TV uweze kupata habari motomoto punde zitokeapo. Usisahau kubonyeza kitufe cha subscribe uwe wa kwanza kupata habari hizo punde zitokeapo. Na safari na kusogezei kutoka kata ya Kisongo wilayani Arumeru Magharibi, ambapo katika kata hiyo ya Kisongo katika mchakato wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Loovelkun, ambapo mheshimiwa diwani wa kata hii ya Kisongo Godson Loning'o amefanya ziara katika ujenzi wa shule hiyo mpya ya sekondari ili kujionea hatua ambazo mpaka sasa imefikia. Mheshimiwa Godson Loning'o ameongea na ChazBeda TV na kuelezea kuwa shule hiyo inatarajiwa kukamilika ili mwanzoni mwa mwaka 2025 kwa maana ya Januari iweze kuanza kupokea wanafunzi watakaojiunga na kidato cha kwanza katika shule hiyo ya sekondari ya Loovelkun huko Kisongo. Mheshimiwa Godson Loning'o amesema kuwa wamepokea kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 500 kutoka kwenye serikali kuu, ikiwa ni pesa za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambazo amezitoa ili ziweze kukamilisha ujenzi wa sekondari mpya hiyo ya Loovelkun. Hata hivyo, Godson Loning'o amesema katika hatua ya awali alihamasisha wananchi ambao walichanga ili pesa ambazo zimepatikana zikaanzisha mradi huo wa ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Loovelkun. Aidha, Mheshimiwa Godson Loning'o amesema katika kata yake ya Kisongo kuna jumla ya shule mbili za sekondari ikiwemo hiyo ambayo inajengwa sasa hivi ndio shule ya pili, lakini kuna shule ya Enoti Sekondari ambayo imepandishwa hadhi na sasa ni high school, kwa maana ya kwamba itapokea kidato cha tano katika shule hiyo ya Enoti Sekondari ambayo nayo pia inapatikana kwenye kata hiyo ya Kisongo. Mheshimiwa Godson Loning'o anaelezea zaidi alipoongea na ChazBeda TV kwa njia ya simu.
Kwa kweli sisi kama wananchi wa kijiji cha Lovi ama kata ya Kisongo
Ndio.
tulishajenga yale madarasa manne kwa nguvu ya wananchi na ofisi mbili, tukafika kwenye kebo.
Ndio. Ndio. Aha.
Lakini baada ya hapo, kwa jitihada zetu za wananchi,
Ndio.
tukaweza kupatiwa na Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Ndio.
tukishirikiana na mbunge sana kwa kuhakikisha kwamba ile shule kama ahadi yake alivyosema tutashirikiana,
Naam.
serikali ikatupatia pesa za shilingi milioni 584
Milioni 584 za serikali.
kwa serikali, ambapo walishasema kwamba ndio itakamilisha hiyo shule.
Aha. Na mheshimiwa, hiyo shule inatarajiwa kukamilika lini na ianze kupokea wanafunzi lini?
Hiyo shule katika makubaliano yetu tukabidhiwe tarehe 20 mwezi wa 12
Ndio. Aha.
2024
Ndio.
mwakani watoto waweze kuingia kidato cha kwanza 25.
Kwa hiyo Januari inategemewa kuanza kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza.
Ndio.
Aha.
Na kwa sasa wako kwenye masuala ya usajili wa hiyo, tayari wameshachukua nani zote za kijiji kwa ajili ya kusajili hiyo shule,
Ndio. Ndio. Aha.
na kwa sasa hivi hiyo shule iko kwenye hatua ya plasta pamoja na kuweka magenji juu na vyoo.
Na vyoo. Aha. Basi mheshimiwa, mimi niwapongeze sana.
Ndio.
Niwapongeze. Na kwa ujumla kwenye kata yako ya Kisongo kuna shule ngapi za sekondari? Ukiachilia hii mpya ambayo mnajenga ya Loovelkun.
Kwa hii ya Lovi tuna shule hii ni shule ya pili kwa sababu tuna Einoti Secondary School ambapo sasa hivi ni Einoti High School ambapo tumepandishwa hali.
Aha. Ndio. Aha, sasa hivi ni high school, imekuwa high school. Aha.
Ndio.
Basi mheshimiwa, mimi nikupongeze na niwapongeze pia wananchi kwa jitihada hizo ambazo wamezionyesha za kusimamia shule hiyo na mpaka kufikia hatua hiyo.